Hizi groups ambazo zimesalia baadaye. Kwa hivyo mtatulia kidogo.
Wameanza kutembea huku wakigawa pesa ati ya hustler. Sisi hatukatazi hustler kutembea Kenya, atembee vile anataka, lakini mimi ile shida niko nayo ni moja, kwamba sisi Waluhya na Dr. Nasibi yako hapa tumebeba Moi for 24 years. Khasakhala, Muguna, Mudavadi, Masinde Muliro, wote wamebeba Moi for 24 years. Alafu Moi akatoka hakuachia Mluhya. Alafu Ruto amerudi amekuwa deputy president kwa serikali ya mkati nusu for 10 years. Sasa itakuwaje ndugu zangu, dada zangu, that baada ya uhuru ati mnasema sisi Waluhya tungoje, kabila zingine kama Wajaluo, Wakamba wangoje, ati tuseme kwamba turudishe hustler miaka ingine 10? Mimi niko na shida na hiyo. Tunataka tujipange, tuende mbele 2022, hata sisi Wanyore tukue karibu na serikali.
Nimesikia Mheshimiwa Osotsi amesema kwamba wangependa Wanyore wawe karibu na serikali mwaka wa 2022. Wanyore hamtakuwa karibu na serikali, mtakuwa ndani ya serikali. Unasikia hiyo? Mtakuwa ndani ya serikali kwa sababu mwaka wa 2022 wako tu watu wawili ambao watakuwa kwa kinyang'anyiro, na ni Bwana Musalia Mudavadi na Bwana William Ruto. Asubuhi saa 3 Mudavadi anapeleka Ruto wapi? Wapi? Hiyo mambo mengine ya wale ambao wamekuwa wakienda na sisi, tukifika mahali tunakwama kwenye ichurushi isiani isijira once inyala inyale mara moja.
Kama mtu anatoka Vihiga na ameonyesha anataka kupanda hapo mbele, lazima tumpatie nguvu ili aende kukutana na wengine huko juu. Na kama hapa Vihiga tunajua Musalia Mudavadi ametangaza ya kwamba anataka upresident. Kama kuna mwingine akuja aseme ili tuseme tuangalie, lakini kama mtu mmoja amesema anataka huko juu, let us give him hizo powers ambazo akienda kukutana na mtu kama Uhuru Kenyatta, aenda akutana na Raila Amolo Odinga, wakiangalia waone namba ambazo ako nazo, si watasema yeye tosha. Lakini ikiwa sisi hapa tutaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, we forget about 2022. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu sana, sisi tunataka tupate mtu huko juu. Pengine watu wetu hapo watakuwa mawaziri na maambassadors. Tuwe kitu kimoja ili tuweze kupata hicho kitu. Na Western ubaya wake, kila mtu ni mjuaji. Kila mtu ni mjuaji. Ukienda Central unajua tu ni Uhuru Kenyatta. Ukienda Rift Valley wewe mwenyewe unajua. Ukienda Luo Nyanza wewe unajua. Lakini kama Western, mtu akitaka kuangalia mbele, huyu anasema yeye ndio kiongozi, huyu anasema yeye ndio kiongozi, alafu tunatoka bure.
Sikhunyala khwikhala esioba tawe. Khwakhekhala esioba khuchonya esioba hii. Abandu sibanya khulila chacha obusuma munyumba nefwe khukone esioba tawe. Lazima tuingie ndani ya hiyo nyumba, tukulie chakula vile wanakula na sisi nakulia ndani. Na kama tuko na kiongozi wetu ambayo amejitokeza na anaonyesha kwamba yeye anaweza kuplay kwa Super League, tumwambie aende huko mbele.
Mula makhuwa kene yako ni mulo mundu yecha kuleta hapa mgawanyiko kaunti yetu, tumwambie afanye nini? Afanye nini? Ashindwe.
Na wane watu wa ANC mkiwa hapa, mtu yote mwenye ataniambia Musalia aende deputy president ama deputy prime minister ama prime minister, kiboko itatembea hii Western. Tunataka Musalia aende mbele kwa president, sawa sawa. Hatuwezi kuwa sisi ni number 1 kwa population, kwa sababu bana Wanyore, Bamama befwe Baluhya bakhole kasi. Kama mimi nina bibi mbili, hata karibu niongeze ya tatu. Hey, ndio tuzae kabisa. Sisi kwa population, sisi Waluhya ni namba 1. Lakini kwa siasa tunapatikana tuko namba mkia. Ukiangalia Rais wa Jamhuri ya Kenya anatoka Central. Sisi Waluhya na Wakikuyu, sisi tumeshinda Wakikuyu kwa population. Kwa sababu Waluhya tuna bibi mbili, tatu, tukizaa watoto, wamama wamebarikiwa huku, mayai kesho na muunda, beula kwa bana barano, 7, 10, 20, mama moja.
Joni melele chinjika.
Khanyama